Na ni makombora ya masafa marefu kutoka nchini Uingereza. Ni kombora la Storm Shadow Cruise lenye masafa marefu ya zaidi ya kilomita 250 sawa na maili 155, na hii ni kulingana na mtengenezaji wake. Makombora haya Uingereza inathibitisha kuwa inaipatia Ukraine, na makombora haya yanadaiwa kwamba yatasaidia sana katika mapambano dhidi ya Urusi. Kinyume chake, makombora ya HIMARS ambayo yanatolewa na Marekani yanayotumiwa na Ukraine yenyewe yana umbali wa kilomita 80 pekee sawa na maili 50. Silaha hizi ambazo zinaelekezwa huko nchini Ukraine zinadaiwa kuwa zina nafasi bora ya kujilinda, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace aliposema. Mara tu inapozinduliwa, kivuli cha dhoruba hushuka hadi mwinuko wa chini ili kuzuia kutambuliwa na rada za adui kabla ya kushikamana na shabaha yake na mtafutaji. Hata hivyo, Zelensky anasema wakati huu tunayasubiri sana makombora haya. Tunataka kuwaonyesha watu wa Urusi kwamba tuna uwezo wa kupambana nao. Wakati huu tunarusha makombora yetu, tunarusha silaha chache tulizokuwa nazo, lakini tunasubiri mzigo kutoka katika nchi za magharibi. Mzigo utafika wakati mwafaka, tutaanza kufanya mashambulizi. Hii ni kauli ya Volodymyr Zelensky. Uamuzi huo unafuatia maombi ya mara kwa mara kutoka kwa Rais Zelensky ya kutaka silaha zaidi kutoka nchi za magharibi. Bwana Wallace, waziri wa ulinzi wa Uingereza, anasema makombora hayo sasa yataruhusu Ukraine kurudisha nyuma vikosi vya Urusi vilivyo na ardhi huru ya Ukraine. Anasema Uingereza ilichukua uamuzi huo baada ya Urusi kuendelea na njia ya giza ya kulenga miundombinu ya kiraia nchini Ukraine. Bwana Wallace alimwandikia mwenzake wa Urusi Sergei Shoigu mnamo mwezi Desemba akisema na kuonya kwamba mashambulizi zaidi yanaweza kusababisha Uingereza kutoa silaha zenye uwezo zaidi. Alisema makombora hayo yanaingia au tayari yapo mikononi mwa Ukraine, na akaelezea hatua hiyo kuwa imesawazishwa na inalingana na kasi ya Urusi. Hakuna hata moja kati ya haya ambayo ingehitaji kama Urusi ingevamia, alisema. Alisema makombora hayo yataendana na ndege za Ukraine zilizopo enzi za Usovieti na kuwasifu mafundi na wanasayansi waliofanikisha hilo. Lakini anaonya aina mbalimbali za Storm Shadows zinazotengenezwa na Uingereza haziko katika ligi sawa na mifumo ya makombora ya Urusi, huku baadhi ya silaha za Urusi zikiweza kusafiri mbali zaidi. Mapema mwaka huu, waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov alisisitiza kuwa makombora ya masafa marefu hayatatumiwa kushambulia maeneo yaliyolengwa ndani ya Urusi yenyewe. Kama tungeweza kushambulia kwa umbali wa hadi kilomita 300, jeshi la Urusi halingeweza kutoa ulinzi na itabidi lishindwe, aliuambia mkutano wa Umoja wa Ulaya EU. Ukraine iko tayari kutoa hakikisho lolote kwamba silaha zetu hazitahusika katika mashambulizi katika eneo la Urusi. Hata hivyo, Urusi bado haijatoa maoni yoyote, lakini wakati huu bado kuna kile ambacho kiliwahi kutajwa na Uingereza kwamba itaweza kupeleka aina ya silaha zenye uranium pungufu, na hili bado linakuwa moja kati ya mambo ambayo ni mjadala huko Ulaya, lakini pia hata katika Urusi. Hata hivyo, tuendelee kusubiri tuone Urusi watazungumzia nini juu ya makombora haya, ama watashambulia kwa namna gani, ama watafanya nini au kusema nini ni baada ya matumizi ya makombora hayo kuanza kutumika huko nchini Ukraine, hasa yanapokuwa yanalenga majeshi ya Urusi, kama ambavyo Uingereza imesema kwamba ni wakati wa kutumia aina ya makombora hayo ya masafa marefu yenye uwezo wa kufikia kilomita 250 tofauti na yale ya HIMARS kutoka nchini Marekani. Aidha, baadhi ya wachambuzi wanaona kwamba pengine huku ni kuichokoza zaidi Urusi na kwamba pengine silaha nzito zaidi kutoka Urusi zinaweza zikaanza kutumika wakati huu wa vita.
Kati yake na Ukraine. Lakini pia hili litazidisha mzozo unaoendelea huko nchini Ukraine. Hata hivyo, pia inatajwa kwamba endapo makombora haya kwa wale watakaosimama katika maeneo ya Bakhmut kama yatarushwa kuelekea katika maeneo walipo baadhi ya wanajeshi wa Urusi, ni wazi kuna uwezekano yakafika hadi katika ardhi ya Urusi, hasa katika maeneo ya mipaka. Lakini pia maeneo kama maeneo ya Crimea, ni wazi makombora hayo kwa urefu huo yataweza kufika. Lakini tuendelee kusubiri nini hatma ya makombora haya na nini yataleta athari gani katika uwanja wa vita na nini Urusi itafanya. Mimi ni Adamu Hussein, nikusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.